Mwakani inshallah kama hivi. Kwa hiyo na leo wapate pesa wanunue vitu wenyewe. Tupo sawa sawa?
Tuko sawa sawa.
Tunawalaani. Ngoja wewe mwandishi bwana, mbona utakunukia? Sijamaliza. Tunawalaani watu wote maarufu wanaowapa watu vitu badala ya kuwafundisha namna ya kupata vitu. Ali Kiba amenifundisha namna ya kupata pesa yangu mwenyewe na kufanya kitu mwenyewe, kujinunulia mwenyewe kama ishara ya uzalendo ndani ya taifa hili. Angeweza kusema Mwijaku nakupa gari kuwa influencer. Lakini akasema Mwijaku njoo usaini mkataba na Power Horse, ukubaliana nao pesa mwenyewe, utakaone na kufaa, ingia kwenye familia. Mimi nimekuteua wewe kuwa influencer na Soudy Brown. Ishara tosha kuwa yeye amepevuka. Sio wale wengine wanawapa watu magari. Wafundishe siri za kufanikiwa kama wanajimudu kweli. Ndio mjue kuwa wao wana viroho viskorokwinyo. Kama angekuwa na nia ya kuwafanikisha watu wanaowazunguka, wawafundishe namna ya kupata hela. Ali Kiba amenikutanisha direct na CEO na namba yake nimechukua CEO, maana nawasiliana naye direct, haina haja kupitia Ali Kiba. Nani anaweza? Nani anaweza? Tulivyokuwa na roho mbaya. Akija mtu ukiona anapatika sana unampa gari, lakini hutaki kumconnect na kumpi connection. Kwa nini usimpe connection yeye mwenyewe aandike proposal, aandike ideas ziende moja kwa moja kwa decision makers? CEO maana yake hana moyo wa uzalendo, lakini Ali Kiba na moyo wa uzalendo. Maana yake amenipa connection, tumekubaliana wenyewe, tumeingia mkataba wenyewe, na leo unaona kabisa mbele ya CEO anatangaza influencer na Soudy Brown wa Power Horse. Na nisikufiche, na sisi ndio kwa juhudi zetu za kulipa nafasi ya sisi kwa na roho ya kwa nini mimi siwezi kukwambia njoo uchukue. Leo tumempata mzalendo wa kweli katika riski. Mzalendo wa kweli katika, jamani, tweni sauti, mzalendo wa kweli katika riski. King Kiba, karibuni maswali yenu.
Sawa, DC, mimi nataka kuuliza swali kuhusiana na umezungumza sana kwenye swala la magari. Hapa juzi kati Diamond Platnumz alishusha mzigo wake, gari ambayo mara nyingi alikuwa na ndoto ya kuinunua. Na ambayo ulisema kwamba hiyo gari hawezi kuinunua, lakini jana kulikuwa na komenti nyingi kwamba gari ni used, bodi na nini. Wewe kama wewe una maoni gani juu ya gari ambayo amenunua Diamond Platnumz na kuhusiana na ahadi ambayo wewe uliahidi?
Sasa nikwambie mwandishi, tafuta hiyo clip, ulisikia mimi nimetoa ahadi. Hakuna. Hakuna hiyo clip niliyokuwa mimi nilisema nitatembea wa mnyama yule bwana akioa.
Okay. Wanakusingizia kwa.
Nakwambiaje, mimi nilisema nitatembea wa mnyama akioa. Alafu tena uchi. Na nilisema hivyo kwa sababu najua nini maana ya ndoa. Lakini la pili, hata kama ningekuwa nimeweka ahadi, nimesema ahadi ukienda kununua gari.
Kuthibitisha kwamba gari ambayo amenunua sio jipya.
Nendeni YouTube au nendeni Instagram, kamtafuteni mtu anaitwa Tarek kutoka Dubai. Tarek kutoka Dubai, anaitwa Tarek. Na leo jioni nitamposti Tarek kutoka Dubai ambaye ndio mmiliki halisi lile gari toka linapelekwa garage, na akaniambia Mwijaku, mimi ndio nimemuuzia huyu. Kwa sababu ukiingia wenyewe katika www.rollsroyce.com hawajaonyesha kuwa mwaka huu 2021 wana gari rangi ya blue. Hawana. Hawana gari rangi ya blue. Gari ya mwaka huu, gari walizotoa mwaka huu ni nyeusi na rangi nyingine. Gari za blue wanakuambia zinatoka 2020, 2021, 2022 ndio zinatoka za blue. Davido alienda pale kwenyewe, akaenda kupiga picha na gari iliyokuwa pale, wakaandika kabisa sold. Atuonyeshe imetoka wapi.
Sawa tu.
Aache urongo. Gari imetoka Dubai kwa Tarek, na leo nitamposti Tarek, japo mwenyewe hataki nimposti, nitamposti. Na mimi mwenyewe mwakani inshallah tarehe kama leo kupitia Power Horse. Na mimi naenda kuagiza used kwa sababu kule unalipa polepole.
Utashusha mzigo.
Watu wa Dubai unawalipa polepole, msidanganyike wala msiogope. Kama mkopo vile. Unakopa ukipata milioni 50 unatuma, milioni 10 unatuma. Pole pole unalipa. Wanakubali, hawakatai. Wanakubebea kwenye container wanakuletea hadi nyumbani. Kwa sababu kule wao wanapunguza.
Mwijaku, dream car yetu ni gari gani?
Nani? Mimi kama Ali. Mimi dream car yangu sio magari. Mimi dream car yangu kuwekeza Kigoma, kufanya huge investment, kuwa na jumba Kariakoo.
Ndio.
Ali Kiba na jumba Kariakoo pale. Nitafutie kunguni yoyote ambaye anaweza kutengeneza jumba Kariakoo. Hakuna msanii yote anaweza kuweka nyumba Kariakoo kama Ali Kiba. Hiyo ndio nasema tajiri.
DC, turudi hapa. Harmonize amekuwa na ushindani mkubwa sana na Diamond Platnumz. Tumeona gari ambayo amenunua, japokuwa watu wanazungumza ni used. Kwa upande wako unaamini kama Harmonize atakuja kununua gari ambayo amenunua Diamond Platnumz?
Harmonize ana akili, usimfanishe na watu wengine. Harmonize ana akili. Yaani hawezi kukaa kuumiza kichwa kwenye magari. Alafu ukishanunua magari maana yake nini?
Bwana.
Wekeza kwa binadamu, wekeza kwa binadamu, wekeza katika kitu ambacho kitawasaidia binadamu. Kesho kesho kutwa ukifa unapata manufaa kwa taifa lako, lakini hata wewe mwenyewe na familia yako. Usiwekeze kwenye anasa.
Mwenyezi Mungu anasema mali na watoto ni mtihani mbele ya haki. Harmonize ni mtoto wa Kiislamu, anajitambua. Umeshamuona kavaa msalaba ule? Toka ameanza kuwa na mimi karibu na mimi. Havai msalaba, atavaa tu Konde Gang. Hawezi kuvaa msalaba na hawezi kukaa kujinadi kununua magari. Mimi nilimwambia wekeza kwenye imani. Wekeza kwenye kesho yako. Nilimwambia marufuku nikuona siku unanunua gari ya kupoteza hela wakati kuna watu wanateseka, wanataka kitu utoe. Utakosana na mimi. Na ndio maana amenisikiliza. Na sasa hivi ameposti ana tour yake ya Ulaya. Nimempa onyo. Nimempa onyo Harmonize. Unakwenda Ulaya, wakikuomba upige picha nao wasanii, piga, usiposti kwako. Nimemkanya, ukienda Ulaya na una tour ya kwenda Ulaya, ukiomba kupiga picha usikatae, ila nisikuone umeposti kwenye ukurasa wako, kwa sababu wewe ni mkubwa, taifa linakutegemea, linakutegemea kwa mambo mengi. Hautaki uende kule wewe unapiga picha unaposti, unapiga picha, mbona wako kwenye kurasa zao post? Wewe ni mkubwa. Na nimemwambia promoter, kama kuna wasanii wanataka kuonana na Harmonize akiwa Ulaya, watume maombi mapema. Watume maombi yao mapema. Hata mimi mwenyewe nitakuwa kwenye hiyo tour, atakuwa very busy.
Mwijaku, kwenye moja ya interview zako uliwahi kutangaza kusema kwamba wewe ni mtangazaji bora Afrika, ni mtangazaji mwenye ushawishi mkubwa sana Afrika. Unaona hii imekaa Unaona imekaa sawa kweli kwa sababu
Wewe unakataa? Kutokana na research mdogo wangu, no research no to speak. Nenda www.Kenya Media Personality Research, kafungue package namba 3, influencer, ushawishi.